Tarehe 25 Juni itakuwa ni tarehe ambayo Wakenya sasa vijana wa Gen Z watajitokeza kwa wingi kuingia katika mji wa Nairobi pale CBD pamoja na maeneo mengi nchini Kenya kwa minajili ya kuandamana ili kuwakumbuka wenzao waliofariki kwenye maandamano. Maandamano haya yakionekana kuwa yatakuwa maandamano ya utulivu, ila polisi imetoa ilani huku ikisema wale ambao watajaribu kukiuka sheria na kufanya mambo ambayo haeleweki watakipata cha moto, huku IG Kanja akielekeza Wakenya wote ambao wataandamana siku ya tarehe 25 waweze kuandamana kwa amani na wasiweze kujaribu kuweza kuvuruga amani, huku akiwataja kama watu ambao watakiuka sheria huendapo wataanza kufanya mambo ambayo hayafai. Maandamano hayo pia yamesemekana kwamba itakuwa maandamano ya amani kabisa, maandamano ambayo yatashuhudiwa maeneo mengi nchini Kenya. Nikinukuu kwa mujibu wa taarifa iliyosambazwa kupitia runinga ya Citizen TV katika mtandao wao, walisema kwamba police IG Douglas Kanja urges protesters to avoid provoking acts venturing into protected areas during tomorrow's protest, huku akitaja kwamba maeneo kama vile barabara za kuingia Ikulu ama kuelekea Ikulu ama kuharibu mali ya Wakenya, pia kama vile kwenda pale kwenye bunge la kitaifa na maeneo ambayo yako restricted, wasijaribu kwenda huko maana watakipata cha moto. Maneno haya yakionekana kwamba yanafaa kuzingatiwa kwa mujibu wa ripoti ya IG Kanja. Lakini fahamu kwamba mpenzi mtazamaji wa Kenya wanazidi kusema kwamba hao siku ya kesho wataandamana kwa amani, ila polisi wakijaribu kuvuruga amani yao wataleta vurugu.